Kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukia mja wake ambaye anafanya dhambi baada ya dhambi akaongeza lingine baada ya lingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akasema, wa khaliqun nasa bi khulqin hasan, na tuwe wazuri, tuwe wenye tabia nzuri kwa wenzetu. Katika muda huu, zama tunazoishi sasa hivi, tumekuja kujua kwamba baadhi ya mafamilia mingi ama nyingi kabisa zimekuja kukosa adabu na kufuata msingi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama walimu ambaye tunaeneza wema, ambaye ni umma ambaye imechaguliwa kuamrisha mazuri na kukataza maovu, kila siku tutazidi tukisema mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atatutoa sisi uhai. Allah Subhanahu wa Ta'ala azungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Amusifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa yeye ni miongoni mwa tabia nzuri. Wanazuoni wakizungumzia hii ayati kama Dr. Ali Juma asema Mtume Muhammad ni darasa tu mwenyewe, ni chuo, ni nation, ni umma mzima. Kwa hivyo akasema kama yeye ni khulqan adhim, basi kuli yenye ataingia ndani ya chuo cha Muhammad lazima awe na tabia nzuri. Familia zetu siku hizi, watoto tunaoishi na wao, mtoto anatoka nyumbani kweli amemuudhi mzazi wake, na baba azidi kusema wewe hivyo tu amekuwa, na yeye analiona ni jambo la kawaida. Umemuita amenyamaza, Suleiman haitikii, shaanza kulalamika, hiki kitoto sijui nilikizaa namna gani, kimekuwa kitoto maana gani? Mpaka mwingine asema huyu sidhani kama tulimwadhinia huyu, tumemsahau kumwadhinia. Kwa sababu gani? Khuluku yake ni mbaya, tabia haipendekezi kabisa. Na kwa sababu kama hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, indeed you are among the best moral character. Tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Quraish wakiona ikiwa namna hiyo tabia, how to behave towards people, khaliqu nasa bi khulqin hasan, mtu mkubwa ajua jinsi atamchukulia na mtu mdogo ajua jinsi atamchukulia. Vitoto vyapigwa, watu wakubwa watukana, mpaka mtoto anapokuingia miaka umri 4, 5 ashajua aina ya matusi inapokuwa ndani mwa nyumbani kwenu huko. Kwa sababu gani? Hiyo ndio tabia mbaya, amejua nyumbani kulipo hiyo na hii tabia. Wamama ajua vizuri kumtukana mume wake. Mmoja akaposti siku nyingine akasema, mlipoanza kudate ikawa my beloved sweetheart, mkaanza kuoana ikawa my beautiful wife. Anapokuwa ameishi ndani ya ndoa, muda umeenda, akaanza kuwa huyu, fungeni mlango, huyu arudi leo. Tabia ndiyo hiyo sasa. Na kama itakuwa tabia ya aina hii, basi jueni hata watoto ambao unalea sasa hivi, wewe mwenyewe ndio unafaa kuwa darasa ya kwanza mtoto aone kwako. Kama huswali, mtoto usimtarajie kuswali. Kama wewe hufungi, usimtarajie mtoto kufunga. Wengi ambaye wamekuja kuingia katika Uislamu wamegundua kuna huluku nzuri ndani ya dini ya Uislamu. Ndio maana aliislamu ni jamia kubwa sana ya mtu kujifunza hii kitabia na aweze kuishi maisha mazuri. Mahali natoka sio Waislamu, Na wanaonizaa sio Waislamu. Napendanga kusimulia sana hilo jambo. Kwa sababu gani? Kila siku tunatembelewa na Waislamu nyumbani. Ikifika yaumul Eid tunaletewa nyama, lakini ikifika ya Christmas tukipeleka wao wachukue. Kasema bwana, mna madharau nyinyi, mbona mnataka kuleta ya? Wakatuambia nyinyi ile nyinyi ndio mmechinja mwenyewe. Katika Bani Israeli wengi kama sio Muislamu ndio amechinja hawezi kubali kula hiyo nyama kabisa, yeye pia yeye. Na tuwe na kuzungumza vizuri towards people. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara, waqulu linnasi husna. And we speak kindly, politely to people. Sote hapa twajijua, bali insanu ala nafsihi basira. Unajua ukiwa mzuri mbele ya mwalimu wa madrasa, ukiwa mzuri mbele ya bosi wako, lakini ukipiga mgongo unajulikana tabia kwako ile sahihi. Mpaka mwanamke kwa nyumba ajua leo ili bwana huyu bwana akiingia leo sina amani. Na kwa nini watoto wakae wamehuzunika nyumbani baada ya kuona baba umeingia nyumbani? Kwa sababu gani? Umejulikana kwa tabia, ukirudi unarudi na mayai yako kwenye kikaratasi hapo, wafukuza wote mbele, pengine ndio uweze kumeza vizuri ile mayai. Toka! Mambo haya sio mageni, tunaiona na iko kabisa. We speak politely to people. Baada ya kutaka kujua tabia sahihi ya mtu, muudhi kwanza. Sallallahu alayhi wasallam audhika siku moja. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu amkuta tuseme Masai wa huko ananoa panga. Mwanza bwana ufanya nini? Asema nataka kwenda kumkata Muhammad, bwana ameingia mjini atuletea mambo ya upuzupuzi hapa. Sijui la ilaha illallah. La ilaha ndio dini atuambia sisi. Umar alikuwa mwenye ukali wa juu sana. Hakumsubiri kumaliza haya maneno, akamfunga kamba mkono, mguu, akaanza kumvuruta mpaka mbele ya sallallahu alayhi wasallam. Amuuliza nini tena? Mwambie ongea vile ulisema. Sema bwana, mnipe nafasi nizungumze. Sallallahu alayhi wasallam kitambazi kumuuliza huyu bwana Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu anatoa kisu, anataka kumtoa kichwa chake, maana ile maneno yanamuudhi sana. Unamkataje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?